Kupitia kwa makamu mwenyekiti wa CCM Kinana, natambua kwamba yapo ya masuala ya maridhiano ambayo mwenyekiti, ikikupendeza unaweza kuyazungumza katika hatua ya baadaye, lakini ikiwa mtendaji mkuu wa chama, najiona nina wajibu wa kujibu baadhi ya mambo ambayo CCM na Kinana wamepotosha katika muktadha wa hoja za maandamano yetu, za ugumu wa maisha kwa wananchi, za mabadiliko ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, na ya mchakato wa katiba mpya. Nitaanza na kioja ambacho Kinana alikizungumza kuhusiana na hoja za maridhiano. Mtakumbuka ndugu wananchi, mazungumzo ya maridhiano yalianza Ikulu Dodoma, Chamwino, ujumbe wetu ukiongozwa na mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, serikali ikiongozwa na Rais Samia, mwezi Mei mwaka 2022 tulikuwa kwenye mazungumzo pale Ikulu. Tulipofika Ikulu Chamwino, tuliwasilisha hoja 11, na hizi hoja hazikuwa siri kama Kinana alivyojaribu kupotosha. Tulipotoka Dodoma tu, katibu mkuu, nilifanya mkutano na waandishi wa habari makao makuu ya chama, niliorodhesha hoja 11 kuanzia hoja kuu ya kwanza ya katiba mpya mpaka hoja ya kutaka kuundwa kwa tume ya ukweli na upatanishi. Kwa heshima ya muda sitazizungumza kuziorodhesha zote 11, mrejee tu ambao niyazungumza mwezi Mei mwaka 2022 kama ushahidi wa kwamba wanaodai tulifanya hoja za mazungumzo kuwa siri ni waongo, ikiwemo Kinana ambaye alizungumza. Sasa Kinana amezungumzia swala la, nitaanza na dogo sana alafu nitakuja makubwa kwa uchache. Kinana amezungumzia swala la wabunge 19 kama ni kati ya hoja tulizozizungumza kwenye maridhiano, lakini amesema uongo. Amesema uongo mambo mawili Kinana. Moja, amesema wabunge hawa haramu walioko bungeni si wabunge haramu, si ndio? Chadema alishafukuza wanachama, si ndio? Wangapi mnasema ni watu haramu hawa, wanakula fedha za wananchi, pesa ambazo zingetoa mikopo kwa vijana, wanapewa pesa bila kufanya kazi, wafanya kazi hewa. Naomba vidole viwili juu. Wabunge haramu hawa. Sasa Kinana anasema kwamba wako kule bungeni kwa sababu kuna kesi mahakamani. Kinana anasema uongo. Hakuna kesi yoyote iliyoko mahakamani hivi sasa. Wako bungeni kwa sababu tu wanalindwa na Kinana na Samia na serikali ya CCM. Sasa mimi nitumie mkutano huu wafurahisha kulipeleka hili jambo kwenu wananchi. Tarehe 25 mwezi Disemba 15, baada ya kuwa mahakama imemaliza swala la kesi, mahakama kwenye kesi, kwenye hukumu ya kesi, mahakama ilisema maamuzi ya kamati kuu ya chama ya kuwafukuza yalikuwa ni maamuzi halali. Baada ya uamuzi ule wa mahakama, nilimwandikia barua spika wa bunge ya tarehe 15 Disemba yenye kumbukumbu namba CHADM inaendelea, na nitaomba katibu wa kanda uisambaze hii barua kwa umma wakati naendelea kuzungumza, isambae tu, kumjulisha spika kwamba hakuna kesi mahakamani, hakuna hukumu ya mahakama inayowalinda, unatakiwa kuwaondoa. Toka mwezi Disemba spika anakwepa kujibu barua ya katibu mkuu wa Chadema toka mwezi Disemba, wala kuchukua hatua kuwaondoa bungeni. Mara ya mwisho tumefuatilia tofauti na hizo kauli za kina Kinana. Jana nilituma afisa wetu wa makao makuu akaenda ofisi ya spika Ofisi ya spika wameshindwa bado kutoa majibu. Sasa niwaombe wananchi, naomba niwatajie namba ya spika wa bunge leo. Wangapi mnasema niwatajie namba ya spika wa bunge leo? Wangapi mnasema niwatajie? Naomba vidole viwili juu, niwatajie, si ndio? Sasa wangapi mnasema nikiwatajia ama utamtumia ujumbe baadaye au utampigia simu kumwambia aondoe wale wasaliti 19 bungeni? Naomba vidole viwili juu. Vidole viwili juu. Asante. Namba ya spika wa bunge ni 0 7, niende polepole, 0 7 8 4 7 6 3 1 4 4. Narudia tena kwa mara ya mwisho. 0 7 8 4 7 6 3 1 4 4. Najua kwamba wapo watakaosema kwa nini umefanya hivi. Nataka niwaambie, tumetumia kila njia za kawaida za kiofisi kumtaka spika ajibu barua na achukue hatua toka mwezi Novemba mwaka 2020. Kama spika wa bunge anashindwa kukiheshimu chama kikuu cha upinzani toka Novemba 2020 tulipopeleka barua kwake kwa mara ya kwanza na kumkumbusha kwa miaka kadhaa, jambo hili sasa liko kwenu wananchi, ambao madaraka na mamlaka yako kwenu ya kuiwajibisha serikali na viongozi wake. Chukueni hatua ambazo zinaona zinafaa kwa mujibu wa sheria, katiba na haki zenu za kiraia. Kwa la kwanza. La pili,